The plans that we have. Thank you, Mheshimiwa.
Asante sana, huyu ni baba yetu hapa Embakasi East Constituency. Sasa kwa wazazi ambao mko hapa, kuna kwa sababu mko hapa na mko hapa kwa sababu ya elimu wa mtoto wako. Tuko hapa kwa sababu fee saa zingine inaleta shida sana. Unaamka asubuhi, unateseka na biashara, wamama wengine wanaoshea watu manguo ndio wapate fee, wapate kodi ya nyumba, wapate chakula. Baba wetu wanaenda kwenye jua kali, wanajenga wapate shilingi 600 in a day kama ni mtu wa mkono. Na tena vijana wetu pia wako kwenye bodaboda, watu wako kwenye jua kali. Mnafanya haya yote ili mpate fees, ili mpate food, ili mpate pesa ya kulipa kodi ya nyumba.
Leo umejipanga?
Lakini nataka kuwaelezea mimi kama mjumbe wenyu niko hapa pia kuchip in, kukusaidia kuelimisha huyo mtoto. Na mimi najua huyo mtoto ambaye unamtesekea kila siku, huyo mtoto ambaye unaamka kama kuna jua, kuna mvua, kwenye matope, ili umshughulikie kwa mambo ya shule.
Nipe hiyo footage. Nipe hiyo simu nishare hiyo footage.
Huyo mtoto atakuja abadilishe maisha yako siku moja. Huyo mtoto atakuja akutoe kwenye jua, atakuja akutoe kwenye matope. Na usichoke na huyo mtoto. Kila mwaka tunapata watoto wengi sana hapa nchini ambao hawaqualify kwenda university. Wale ambao wana qualify tunawawish all the best. Wale ambao hawa qualify, usi give up na huyo mtoto kama mzazi. Kuna haja uelimishe mtoto from primary afike high school, na hata asipopata ile grade yenye inakufurahisha, don't give up kwa huyo mtoto.
Huko kwetu ni kama hakuna stima. Kwetu.
Huyo mtoto mpeleke kwa college, huyo mtoto mpeleke TVET, huyo mtoto mpeleke alearn kukua mason, plumber, electrician, carpenter, hairdresser, hata mpaka driver, because we need drivers in our country.
Waliupgrade ni tatu kutoka asubuhi. Ni ya babu. Injinia katoka ati babu ni mfanyikazi huyu.
We need to transport people, we need to transport goods, we need to transport so many things.
Hiyo akitaka kumdiss jana.
Sisi wote hatuwezi fanya kazi moja. Babu siku ya leo ukimpatia tiles aweke pale, na hizi degree zangu zote siwezi weka, utapata kazi hiyo nimeharibu, si ni kweli?
Mama.
Kwa hivyo kila skill ni important hapa duniani, tunaheshimu hizo skills zote.
Mkikuyu ndio hii. Unge
Wengine pia unaweza mwanza kwenye certificate, diploma, ndio aende degree, but don't give up kwa huyo mtoto, kwa sababu every year over 700,000 kama waja qualify kwenda university. Hao watoto tunawatupa. Lazima tuone jinsi ambavyo hao watoto wanakuwa useful to the community, to the society. Bora mtoto awe na skill, skill yoyote, hiyo skill itasaidia huyo mtoto maishani, si hiyo ni sawa? So mimi siku ya leo nimekuja hapa. Juzi nilikuwa hapa nikiwapatia forms kule, alafu nimewaletea checks. Leo mmeniona kwa suti kwa sababu tuko na bunge. Nikimaliza hapa naingia bunge, sio ni sawa? Na pia kufika hapa siku ya leo ni kuwaletea hizi checks kusaidia mtoto wako asome. Nilikutumia message ya kwamba umefaulu kupata check, kujia cheki yako siku ya leo. Wangapi walipata hiyo message jana na leo asubuhi? Nione kwa mkono. Na pia tena hapo nyuma nione kwa mkono wenye walipata message kumwambia umefaulu, kukuambia umefaulu kujia check. Haya, pia kuna wale tena niliwaambia haujafaulu kupata check siku ya leo.
Yaongee siasa kidogo.
Nani alipata hiyo message nikikwambia haujafaulu? Naona baba yetu mmoja pale, naona mama yetu. Kwa hivyo kama hujafaulu siku ya leo haimaanishi ya kwamba hautapata check. Ni leo tu ndio hautapata check, lakini the moment pesa imeletwa utapata check. Tena nitarudi hapa, sitarudi na bursary forms mpaka nikuletee wewe check ili mtoto aende shule. Tunakubaliana hivyo ili to treat kila mtu equally. Watu walikuwa wengi sana kutoka Utawala. Katika constituency nzima nimetumia tu ratios za population kulingana na forms zenye mlichukua. Sasa siku ya leo nyinyi watu kama around 3000 watafaulu kupata check siku ya leo, si hiyo ni sawa? Wenye wamebaki mimi mwenyewe nitakuletea check. Niulize swali, last time pia nilifanya hivi, kuna wenye walifaulu Na kuna wenye hawakufaulu hiyo siku, lakini wenye hawakufaulu si nilirudi nikiwapatia check.
Tumeingia nyuma ya jua. Tumeingia nyuma ya jua inanichoma hapa.
Nione kwa mkono wale ambao hawakufaulu siku ya kwanza kwa the last disbursement ya bursary checks. Ile siku ya kwanza nawaona hapa, round hii umekuwa wa kwanza, si ndio? Lakini last time si pia nilirudi na checks ukapata. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kama umeketi hapo na haujafaulu round hii, nitakuletea check. Then to proceed na hii process yetu. Hii check ukipewa lazima ziwe na signatures tatu.
Kuna maji hapa. Kuna maji.
Signatures tatu. Sawa sawa.
Oh, huko nje.
Kama ni mbili itarekebishwa pale kwa tent. Ya pili, ukiona tumesoma majina na hujapata check na nilikutumia message ya kwamba umefaulu, inamaanisha check yako iko, inaweza kuwa imejichanganya na wards zingine. So utaandika jina pale, jina la mtoto, si jina lako, jina la mtoto, jina la shule la mtoto na nambari ya simu yako. So tutaenda tutafute hiyo cheki kwa ofisi, tuta communicate na wewe kwa hiyo namba yenye umeandika. Maanake ili nikutumie hiyo message inamaanisha cheki yako iko. Sio ni sawa? So usiwe na wasiwasi. Utaenda tu pale uonyeshane hiyo message. Na hiyo message usiforwardie mtu mwingine kwa sababu huko juu inakuja kama Babu Owino. Sio ni sawa? Hii check ukipata, ukipeleka shule, niletee ile receipt inaitwa acknowledgement slip ama receipt. Hiyo receipt yenye unapewa si yako, ilete hapa kwa chief. Nitazichukua hapa. Nisipozichukua hizo receipts, mtasikia Auditor General wakisema Babu amekula basari yenyu yote, kwa sababu hakuna evidence ya kwamba nimekupatia check. Sio ni sawa? So nyinyi pia msiniweke tena kwa shida. Umejua penye niko sahi, tear gas iko mingi sana na magoons tena, mkiniongezea hii itakuwa too much, ama vipi? So wamama ha, wamama ha, warembo mne, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana, tuanze hii kazi. Mimi mwenyewe nitaharakisha vijana wetu ambao wako hapa, wengine wasimame hapa katikati, wengine pale mwisho, wengine hapa na wengine pale, at least wawili wawili. So nikikuita jina nataka uitike. Tunataka tuanze na university alafu tuingie high school. Naenda alphabetically. Letter A, jina la shule, sio jina la mtoto, jina la shule mpaka Z. Na nataka hii kazi tuifanye kwa haraka haraka sana. Kwa hivyo nikikuita itika, kwa sababu kuna mwenzako hapa mwenye atatoka hapa late, na usipoitika tuta waste time hapa.
Mama yake leo hajakam ama hajajua wako huko. Ule wa jana. Ule wa jana. Ule my love.
Sawa sawa, tunaelewana vizuri?
Last time alikuja hapa.
Sawa sawa. So tuanze kazi.
Alikuja hapa ndani.
Haya, kuna mtu hapa ambaye sikumtumia message na ulichukua form?
Twende hapa.
Nione kwa mkono. Sikukutumia message. Okay. So kama sikukutumia, ngoja tu usikize. Kama mtoto ako kwa shule yenye alphabet inaanza na A na nimeisoma yote na hujasikia, utaenda pale.